Mbegu njema, anza asubuhi na waokoe watu na utakapofika muda wa mavuno, chumo utapata kwa furaha kubwa. Panda mbegu njema, anza asubuhi na waokoe watu na utakapofika muda wa mavuno, chumo utapata kwa furaha kubwa. Leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno, leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno. Panda mbegu njema juu ya milima, na uwe mahali popote. Neno lake Mungu litawafungua watu na vitani kwa furaha kubwa. Leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno, leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno. Panda mbegu njema, hata kwa machozi, mkumbuke Yesu, hubiri leo. Bwana wetu Yesu atakuja tena na thawabu yetu kwa furaha kubwa. Leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno, leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno, leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno, leta mavuno, leta mavuno, kwa furaha kubwa, leta mavuno.
Asante sana. Sasa naomba simama nyuma ya mzigo wako, na wewe ambaye umesema umesahau, simama pamoja nao, utauleta. Tunabariki ardhi leo, tunatangaza juu ya ardhi leo. Na kuna mtu nilikuwa nazungumza jana, tulikuwa na wachungaji tukizungumza, tukasema kimsingi, nilikuwa nazungumza mchungaji, nikamwambia si wewe tu, lakini ni kanuni ya kibiblia. Mahali kwanza na bora pa mtu kubarikiwa na Mungu ni kwenye ardhi. Hivi vingine vyote vimekuja kufuata baadaye, sijui kuajiriwa na serikali, kuwa mwalimu, kuwa mbunge, kuwa nani, lakini kwanza kazi aliyoianzisha Mungu ilikuwa ni ya kilimo na ufugaji, mambo mawili. Na hii kazi ya kilimo na ufugaji ina uwezo wa kukutoa pamoja na mambo mengine unayoyafanya, lakini ingia shambani, ingia shambani. Sikubali mvua zinyeshe na zinanyesha kwa ajili yako, alafu umekaa tu na mashamba yako. Acha uvivu, ingia shambani, lakini pia fuga. Haya mambo mawili, haya mambo mawili ni ya muhimu sana.
Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Nianze mstari wa 11, japo ninalenga mstari wa 22. Biblia inasema, basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila lake, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza madhabahu kujengwa. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya ile madhabahu. Sasa sikia hii mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hebu kanisa wote tuseme, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Ongeza kusema, Bwana akasema moyoni, sintailaani tena nchi baada ya haya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akasikia harufu nzuri. Hicho ndio nataka uanze ukishika. Kumbe unapofanya jambo kwa Mungu una lengo gani? Unamfanya Mungu asikie harufu nzuri. Akiisha sikia harufu nzuri, ainuke afanye kwa ajili yako, sio kwa mambo yaliyopita, kwa mambo sasa yajayo. Maana yake kwenye hatua utakazoendelea nazo sasa, kuanzia hapo kutakuwa na ubora. Mstari wa 22, Mungu akasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kushi, mchana na usiku havitakoma. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ilikuwa ni baada ya Mungu kusikia harufu nzuri. Unapomheshimu Mungu wakati amekubariki kwa kidogo, ukamwambia hiki ndicho kidogo ulichonipa, nimekileta madhabahuni. Ujue Nuhu alileta vidogo sana miongoni mwa dunia. Dunia ilikuwa imekwisha kupigwa, imemalizika. Ng'ombe zimeisha, ndugu zangu. Ni ng'ombe wawili tu waliingia kwenye safina. Kuku ziliisha, ni kuku wawili tu waliingia kwenye safina. Bata ziliisha, ni bata wawili tu waliingia kwenye safina. Kwa kipindi hiki wakazaana. Nuhu alipotoka akavileta kwa Mungu, Mungu akasikia harufu nzuri. Leo Mungu apate harufu nzuri, asababishe kauli hii kwako ya kwamba muda nchi idumupo na muda wewe uishipo, ukipanda utavuna kwa wingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninataka nijenge msingi wangu kwa hili kwamba kuleta madhabahuni kunamfanya Mungu apate harufu nzuri, na Mungu akisikia harufu nzuri anafanya jambo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hivyo, kanisa, naomba tusimame, na inaweza ikawa huko huko nyuma Hujawahi kuona sababu kabisa hata ya kulima kiraka chako kilichoko hapo nje. Hujawahi kuona sababu. Lakini inaweza ikawa umekuwa ukikilima, lakini hujawahi kuona sababu kwamba kuna haja ya kutoa nusu kilo kati ya kiraka chako ukakileta kwa Bwana ili Bwana akubariki. Anza leo, iwe sehemu ya kumfanya Bwana asikie harufu nzuri kwako. Wewe ambaye huoni sababu ya kulima, naomba sasa mvua zikinyesha, ingia shambani, lima, alafu fuga. Kuna siku tutakuja hapa na ng'ombe zetu na mbuzi zetu na kuku zetu kwa ajili ya ufugaji. Haya maeneo tunaweza tukasema hapa tuko mjini, sio mahali pa kuzungumza haya. Bwana alisema atakubariki mjini, atakubariki na mashambani. Kwa hiyo ukienda mjini wewe unafanyeje? Ni mbarikiwa. Mchungaji Abeli, umetufundisha kanuni imeingia sana kwangu. Watu wengi sana wanakimbizana baraka, wengine wanasema nitoke kijijini niende mjini, ndipo baraka zilizo ziko. Wengine wanasema nitoke hapa nihamie mji fulani. Kumbe hao wamepoteza kanuni. Kumbe kanuni ni kushikamana na Mungu, yeye aziamuru zikufuate, zikufuate mjini, zikufuate kijijini. Nazungumza hivi pia kwa faida ya wale wanaoniangalia kwenye mtandao pia. Pale pale ulipo ukikaa tu vizuri na Mungu, kama mhubiri alivyotoa, ukikaa vizuri na Mungu, zitaamuriwa zinakuja. Inua mikono yako juu. Na sasa tuanze kufungua vinywa vyetu wote pamoja tuombe. Na huko nyuma nako uombe. Ninyi nanyi muombe. Seme Bwana, hiki ndicho ulichonibariki nimekileta madhabahuni mwako. Lakini ninaomba, maana msimu unaokuja, maana umesema muda nchi idumupo utaendelea kunibariki. Naomba na kuomba, nikiingia shambani mara hii, laana zote zianguke, fujo zote zianguke, uharibifu wote uanguke. Nililima heka 1 nikalime heka 2, nililima heka 5 nikalime 10. Mambo yaendelee kupanda. Kila mmoja sasa azungumze na Mungu. Baba wa Bwana wangu Yesu, nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa sababu ya kile ambacho umekitenda. Asante kwa sababu ya mavuno ambayo yameletwa uweponi mwako. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao umewabariki, na katika yale uliyowabariki wameleta madhabahuni. Na kuomba, ee Mungu, harufu hii ipande kwenye kiti chako cha enzi, ikufikie mbinguni, isababishe jambo likafanyike kwa ajili ya huyu mtoto wako, baraka zikaambatane na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Natumia nafasi hii ya kwamba Bwana umbariki, Bwana umfungulie milango, Bwana umtendee mema, Bwana umjaze sana, Bwana uachilie mema juu yake. Natumia nafasi hii kuitakasa ardhi ambayo ilipata laana kuanzia enzi za mzaliwa wa kwanza aliyeitwa Kaini, na kuomba laana hii ivunjike kwa mtoto wako huyu atakapoingia shambani, umbariki na kazi za mikono yake zibarikiwe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesikia na kutenda mema kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Asante sana.